DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza atazikwa leo katika shughuli ya faragha mjini London. Urusi imeyapinga madai ya kuhusishwa na uhalifu wa kivita yaliyotolewa na Ukraine. Na rais wa Kyrgyzstan awatolea mwito wanaaga Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kabla ya kuzikwa baadaye leo imefanyika katika kanisa la Westminster Abbey huko London. Wageni mbalimbali, wakuu wa nchi, wafalme na viongozi wengine wameshiriki katika ibada hiyo wakitokea pembe zote za dunia. Jeneza la Malkia Elizabeth wa pili lilifuatiwa kanisani na msafara wa kizazi chake, akiwemo mwanawe aliyemrithi kiti Mfalme Charles wa tatu pamoja na mrithi wa kiti hicho mwanamfalme William na mwanawe wa miaka 9 George ambaye ni mrithi wa pili wa kiti hicho. Kiasi watu 300 wanatarajiwa kutazama shughuli hii ya mazishi huko nchini Australia katika makazi rasmi ya Malkia. Aidha, imeripotiwa kwamba katika maeneo mbalimbali ya dunia umati wa watu ulikusanyika nje ya ofisi za ubalozi wa Uingereza na kwenye migahawa na maeneo mengine ya wazi kushuhudia kilichoendelea huko London. Malkia Elizabeth wa pili aliyefariki akiwa na umri wa miaka 96 atazikwa katika shughuli ya faragha jioni hii. Moscow. Urusi imeyapinga madai yaliyotolewa na serikali ya Ukraine mjini Kiev kwamba vikosi vya Urusi vimefanya uhalifu wa kivita katika jimbo la Kharkiv mashariki mwa Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema hii leo kwamba madai hayo ya Ukraine ni uongo na kwamba nchi yake itautetea ukweli. Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, eneo lenye makaburi yaliyozikwa watu wengi kwa pamoja likiwa na makaburi kiasi 440 limegunduliwa katika mji wa Izium katika kipindi cha siku kadhaa tangu mji wa Kharkiv ulipokombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi. Baadhi ya maiti zinaonyesha alama za kuteswa, kwa mujibu wa maafisa hao wa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky ameituhumu Urusi kwa vitendo vinavyofanana na vile vilivyofanywa na utawala wa Nazi. Bishkek. Rais wa Kyrgyzstan amewataka wananchi wa taifa hilo la Asia ya Kati kuungana kufuatia mapigano ya mpakani na jirani yake Tajikistan yaliyosababisha kiasi watu 100 kuuawa. Mapigano baina ya majirani hawa hutokea mara kwa mara katika eneo la mpaka la kilomita 970 ambalo bado halijapimwa na kugawanywa. Mapigano mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 6 baina ya majirani hao yalizuka wiki iliyopita na kuzusha hofu ya kutokea mgogoro mkubwa zaidi. Rais Sadyr Japarov amewatolea mwito wananchi wake kupuuza kauli za uchokozi zinazotolewa mitandaoni zenye lengo la kuondoa utulivu na jirani zao. Mwito huo ni juhudi za kuzuia machafuko yote ya ndani ya taifa hilo ambalo limeshuhudia mapinduzi mara tatu tangu mwaka 2005 ambapo vuguvugu la mwisho la mapinduzi hayo lilimuingiza madarakani Rais Japarov. Gaza. Waandamanaji wamejitokeza kuteketeza matairi nje ya ofisi za shirika la Umoja Mataifa la kushughulikia wakimbizi la Kipalestina mjini Gaza. Waandamanaji hao wanadai kulipwa fidia kutokana na makazi yao kuharibiwa wakati wa vita vya mwaka 2014 na Israel. Waandamanaji hao pia wamelirushia mayai jengo la shirika hilo la wakimbizi la UNRWA hii leo. Wakati shughuli za kuyakarabati makazi yaliyoharibiwa ikiendeshwa kwa kasi ndogo, mwezi uliopita kamishna mkuu wa UNRWA Philippe Lazzarini alitahadharisha kwamba shirika hilo linakabiliwa na mgogoro wa fedha za kuliwezesha kuendelea kuwepo. Makazi jumla ya 18,000 ya Wapalestina yaliharibiwa vibaya wakati wa vita hivyo kati ya Israel na kundi la Hamas mnamo kipindi cha kiangazi mwaka 2014. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, New York. Rais wa Iran Ibrahim Raisi ameitaka Marekani kuihakikishia nchi yake kwamba haitojiondoa tena katika mkataba wa nyuklia pale mkataba huo utakapofufuliwa. Rais huyo wa Iran ametoa kauli hiyo kabla ya ziara yake muhimu katika Umoja wa Mataifa. Akizungumza kupitia mahojiano aliyofanyiwa na kituo kimoja cha televisheni cha Marekani, rais wa Iran amesema bado ataunga mkono makubaliano yaliyo bora na yenye haki, ingawa akasisitiza makubaliano hayo ni lazima yawe ya kudumu.
Aliendelea kusema kwamba ikiwa Marekani haitotoa hakikisho la kudumu kwenye makubaliano hayo, basi hawawezi kuiamini nchi hiyo kwa sababu ya tabia zake ambazo zimeshaonekana huko nyuma. Wiki iliyopita mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell aliwasilisha rasimu ya mwisho ya makubaliano hayo. New York. Kifo cha Malkia Elizabeth na mazishi yake yanayofanyika leo huko London yakihudhuriwa na viongozi wengi wa dunia yamesababisha hali ngumu ya dakika za mwisho katika mpangilio wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wa viongozi wa nchi unaoanza kesho Jumanne huko New York, Marekani. Wanadiplomasia na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanahangaika kufanya mabadiliko ya mpangilio mzima ikiwemo muda uliopangwa kwa viongozi wakuu kuhutubia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hii leo ameshindwa kuhudhuria mazishi ya Malkia wa Uingereza akiongoza mkutano wa kilele kuhusu kuleta mageuzi katika elimu ambao ameutaja kuwa wenye lengo la kutafuta hatua ya kufikia lengo la Umoja wa Mataifa la kuhakikisha elimu bora kwa watoto wote kufikia mwaka 2030. Rais Joe Biden wa Marekani ambaye yuko London, nchi yake ni mwenyeji wa mkutano huu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kiutaratibu anatakiwa kuwa mzungumzaji wa pili katika hadhara hiyo. Sasa amepangiwa kuzungumza mnamo siku ya Jumatano. Islamabad. Takriban watoto nusu milioni ni miongoni mwa maelfu ya watu walioathirika na maradhi yanayosababishwa na maji machafu katika jimbo la kusini mwa Pakistan baada ya janga la mafuriko. Takwimu rasmi zilizochapishwa leo Jumatatu zinaonyesha watoto 428,098 walioko chini ya umri wa miaka 5 wanaugua maradhi ya kuharisha, wakati wengine 51,191 wanatibiwa kichocho katika mkoa wa Sindh. Zaidi ya watu milioni 2.6 wakiwemo wajawazito wamepelekwa hospitali, zahanati na maeneo yasiyo rasmi yaliyojengwa kwa ajili ya huduma za afya tangu alipozuka mafuriko mabaya kabisa ambayo hajawahi kutokea katika nchi hiyo ya kusini mwa Asia. Zaidi ya watu 300 wamefariki kutokana na homa ya dengu, malaria, kipindupindu na maradhi ya ngozi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyowajia moja kwa moja kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Jioni hii msikilizaji, tutaanzia kwanza nchini Uingereza ambako kunafanyika mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili yaliyotanguliwa na ibada iliyohudhuriwa na mamia kwa maelfu ya watu mjini London. Huko Asia ya Kati, watu wasiopungua 100 wameuawa katika mapigano kati ya mataifa jirani ya Kyrgyzstan na Tajikistan.